Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli moja wameridhia mapendekezo ya Kamati ya Haki ya Maadili na Madaraka ya Bunge ya kusimamishwa kutohudhuria mikutano miwili ya Bunge Mheshimiwa Josephat Gwajima baada ya kupatikana na hatia ya kusema uongo kwa wananchi kuhusu chanjo ya korona, na Mheshimiwa Jerry Silaa baada ya kudai mishahara ya wabunge haikatwi kodi. Juma Kapalatu na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Maazimio hayo ya Bunge ambayo yanaanza kutekelezwa baada ya Bunge kupokea taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge baada ya kuwasilisha taarifa nzima ya mahojiano ya kuthibitisha tuhuma mbalimbali zilizokuwa zinatolewa na wabunge hao nje ya Bunge, akiwemo mbunge wa Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa kudai chanjo ya korona ina madhara, viongozi wa serikali kupokea rushwa na kutakiwa kuthibitisha tuhuma hizo na kushindwa na kamati kusema.
Vyombo vya kisheria vifuatilie na kuchunguza mwenendo wa vitendo vya Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa kuwa vinaashiria uwepo wa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Mbili, swala hili lishughulikiwe pia kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa maadili ya chama chake.
Kuhusu tuhuma zinazomkabili mbunge wa Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye alikuwepo ndani ya Bunge wakati taarifa hiyo ikiwasilishwa kwamba wabunge hawakatwi kodi na kutakiwa kuthibitisha, Mheshimiwa Mwakasaka amesema.
Na kwa kuwa wakati kamati inamsikiliza ilijiridhisha kuwa katika ushahidi wake Mheshimiwa Jerry William Silaa hakuomba radhi wala kujutia makosa aliyofanya ya kutoa kauli za uongo, jambo ambalo ni dharau kwa Bunge, Spika na shughuli za Bunge, na vile vile kuchonganisha wabunge, serikali, uongozi wa Bunge na wananchi. Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya Bunge miwili mfululizo.
Wakichangia mapendekezo ya kamati ya Bunge baada ya taarifa hiyo kuwasilishwa ndani ya Bunge, baadhi ya wabunge kwa hisia kali wakasema.
Wabunge karibu wengi ambao tumekutana huko nje tunazungumza juu ya tukio hili la mwenzetu, kila mmoja anasema kwa kweli huyu bwana kafanya vibaya, kila mmoja. Sasa ukiwauliza mbona hamkemei? Hapana, tunaogopa atapanda madhabahuni kwenda kutuchapa pale, kutukashifu. Mheshimiwa Gwajima, mbunge mwenzangu, mimi nimejitoa kama dhabihu, nipeleke kwenye madhabahu siku ya Jumapili, nichape ujuavyo.
Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanyiwa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni a very big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi.
Hatukatai kutokukubali chanjo, na ndiyo maana msimamo wa serikali chanjo ni hiari, lakini mwenzetu huyu anatumia vibaya kanisa lake.
Wabunge wengine wakashauri viongozi hao kuomba radhi kwa umma kutokana na kushindwa kuthibitisha maneno yao kwa umma ambayo yameleta usumbufu kwa wananchi na uchochezi wa kufanya maamuzi ya kupata chanjo.
Na mimi mtazamo wangu ni kwamba ilitakiwa tu wabunge wenzetu waweze kuomba radhi kwa spika na kuomba radhi kwa wananchi, hasa wa majimbo yao pia na wananchi wa Tanzania.
Wakati huo huo, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ametangaza mabadiliko ya vikao kuanza majira ya saa 8 mchana mpaka saa 1 usiku kwa lengo la kuepusha mikusanyiko kutokana na uwepo wa ugonjwa wa korona, na vikao hivyo vitafanyika majengo mawili ya Bunge kuanzia Septemba mosi mwaka huu. Lakini bunge hili pia limejipanga kusikiliza na kupitisha miswada mbalimbali ambayo itawasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali katika bunge hili la 12. Juma Kapalatu, ITV, Bungeni, Dodoma.
Naam, asante Juma Kapalatu kwa taarifa hiyo kutoka huko Dodoma.